Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, siku ya jana msanii Mbosso Khan alikuwa pale Kenya na tumeweza kushuhudia mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana. Mbosso Khan hakutegemea kama yeye angeweza kufika Kenya na akapokea upendo kiasi kile ambacho Wakenya waliweza kumpatia. Sasa tumeweza kushuhudia wasanii wengi mbalimbali waliwahi kuhudhuria pale Kenya katika matamasha yao, lakini hakuna msanii yeyote ambaye amevunja hii rekodi ambayo msanii Mbosso Khan ameweza kuivunja pale Kenya. Ukiangalia basi Wakenya walimsubiri barabarani. Ukiangalia msanii Mbosso Khan alikuwa akipita na msafara wake, lakini Wakenya walikuwa pembeni ya gari lake, wengine wakiwa wanatamani kupatiwa mkono, wengine wakiwa wanatamani kuzungumza naye, ili mradi tu kuonesha ule upendo ambao Wakenya wanao kwa msanii Mbosso Khan. Tunaweza kusema tunalinganisha ili tukio la Mbosso Khan pamoja na msanii Zuchu. Ukiangalia Zuchu, kuna yale mashindano ya Chani aliyoweza kualikwa kuperform katika stage basi pale Kenya, lakini namna ambavyo Zuchu aliweza kupokelewa haikuwa ni namna ya kufurahisha kama hii ambayo msanii Mbosso Khan ameweza kupokelewa pale Kenya. Ukiangalia Zuchu alifikia hatua mpaka akakasirika kwa sababu ni kwa namna fulani hivi wa Kenya wanaoneshwa kutofurahishwa basi na performance ya Zuchu. Licha ya kwamba Zuchu ni msanii mkubwa anafanya vizuri, lakini kwa ufupi Zuchu hakubaliki sana pale Kenya. Lakini kwa Mbosso Khan imekuwa ni tofauti. Siku ya jana barabara zilifungwa kwa ajili tu ya maandamano, au tunaweza kusema mashabiki waliweza kumsubiria Mbosso Khan barabarani, wenye mabodaboda, basi wenye magari yao, ili mradi tu kuweza kumuona msanii Mbosso Khan. Lakini pia alipata wasaa wa kuweza kuzindua moja kati ya klabu kubwa sana, au tunaweza kusema sehemu ya starehe ambayo Mbosso Khan aliombwa aweze kuizindua. Hiyo sehemu inaitwa Republic Royal Lodge, ilikuwa inazinduliwa siku ya jana na Mbosso Khan amefurahi sana. Sasa Mbosso Khan ameweza kuandika ujumbe kupitia peji yake ya Instagram kama vile tu kuwashukuru wa Kenya kwa ule upendo ambao wameweza kumuonesha. Ameweza kuandika ujumbe ukiwa unasema, siku ya jana nimeshuhudia mapenzi, upendo na mahaba kutoka Eldoret, Kenya. Akaweka bendera ya Kenya. Alafu akasema namna walivyonipokea ni kama mtoto wao ambaye ni mzaliwa wa hapa Eldoret, Kenya. Asanteni sana kwa upendo huu mkubwa. Mbali na mapokezi hayo, nilipata nafasi na heshima kubwa mno ya kukata utepe na kuifungua rasmi klabu mpya kubwa hapa Eldoret ambayo inaitwa Republic Royal Lodge, hiyo klabu ambayo ameweza kuizindua. Ukiweza kuona safari ya Mbosso Khan ya muziki tangu atoke katika record label ya WCB Wasafi imekuwa ni safari nzuri sana. Tunaweza kusema mashabiki wameweza kumpokea kwa kiasi kikubwa, lakini pia namna ambavyo ameweza kupokelewa pale Kenya, Mbosso Khan ameshukuru sana, lakini pia amefurahi ni kwa namna gani muziki wake basi unafika mbali zaidi, unafika kimataifa. Ukiangalia mara nyingi sana Wakenya wanatumia lugha ya Kiingereza, lakini namna ambavyo wanausapoti muziki wa Tanzania unaweza kusema wao ni Waswahili kabisa, lakini sio, lakini muziki wa Mbosso Khan umeweza kukubalika kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia namna ambavyo